Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ 501 KJ Lugalo katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, wao wamefanya shughuli maalum za usafi wa mazingira na kuchangia damu kwenye zahanati ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Shughuli hizi ni sehemu ya juhudi zao za kuimarisha umoja katika jamii na kuonyesha dhamira yao ya kutumikia nchi na kurejesha wananchi katika wao kujua umuhimu wa historia ya taifa letu. Hii ni ripoti ya Runama ikisimulia zaidi.
Akizungumza wakati wa shughuli hizo, Luteni Kanali Athmani Jambia Mohamed wa JWTZ wa kikosi jeshi namba 501 Lugalo aliongeza kwamba kuchangia damu ni kitendo cha ukarimu na upendo kwa wanajamii ambacho kinaweza kuokoa maisha ya watu wengi.
Tuna wajibu wa kusaidia jamii katika shughuli za kijamii kama hivi leo ambapo tumekuja kwenye zahanati ya Mwenge, tumejitahidi kufanya usafi na kujitolea damu katika kuonyesha ushirikiano na jamii ili kuleta maendeleo na tija katika jamii kama wanajeshi. Kuitumia siku hii ya uhuru wa Tanganyika bara kwa kujiuliza maswali. Mimi kwa umri ambao niko nao tangu nchi yangu imepata uhuru mpaka sasa hivi nimeifanyia nini na nitafanya nini iwapo nitaendelea kupata umri zaidi. Tusikae na kulaumu kwamba nchi haitufanyii chochote, tunalalamika serikali. Hapana.
Katika zoezi hilo lililofanyika na kikosi hicho, mganga mkuu wa wilaya Kinondoni pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Mwenge wametoa shukrani zao katika zoezi zima lililofanywa na wanajeshi hao kwa kufanya shughuli za maendeleo ya kijamii, jambo lisilo la kawaida.
Lakini kuona kwamba ipo siku au kuwazia kwamba ipo siku watafanya kazi kama hii huku kwetu kwenye jamii sio kitu rahisi. Nishukuru sana kwa sababu kazi ambayo wamefanya ni kufanya usafi kwa kuadhimisha hii shughuli ya mwaka ya uhuru huu. Lakini mbali na usafi, tayari mpaka sasa hivi tumeshapata chupa 9 za damu ambazo wamejitolea kwa ajili ya akina mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5 waweze kupata hitaji. Kila mtu anaelewa kwamba unaweza ukakosa maji ukanywa soda, lakini ukikosa damu hakuna mbadala wake.
Tushukuru jeshi 501 ikiongozwa na Kanali Muhammad kwa ajili ya kuja kujitolea kwenye eneo letu, na mazingira yetu kiukweli yamebadilika. Kulikuwa hakuko hivi, lakini pia wamejitolea damu. Tunawashukuru sana. Tunahamasisha na kwa watu wengine ambao watakapopata nafasi basi wapitie zahanati yetu, bado inahitaji ya damu.
Baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wameeleza hali ya maendeleo walioweza kuyashuhudia kadiri ya muda wao wa kabla na baada ya uhuru waliokuta, na kueleza matarajio yao katika maendeleo kwenye jamii ya miaka mingine inayokuja.
Wote katika nchi yetu ya Tanzania, mikoa yote inaingiliana, wilaya zote zinaingiliana kwa barabara na miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika sana sana kuhusiana na maendeleo mpaka kufikia leo tarehe hii 9 Disemba mwaka 2024. Ni maendeleo makubwa sana kwa Tanzania ambayo tumeyapata kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri ambacho sasa hivi kinaweza kuboreshwa ni kuongeza jitihada za kuongeza upeo wa maendeleo, sawa, miundombinu mbalimbali, sawa, iweze kufika mpaka kijijini.
Kwa hiyo tunaona hizi sikukuu kila miaka inapoenda maendeleo yanakuwepo kwa wananchi mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nadhani serikali ingeendelea kuongeza jitihada, kuongeza nguvu katika hii kuadhimisha hizi sikukuu, basi kila mmoja, kila mwananchi ama kila Mtanzania basi a feel impact, aguswe moja kwa moja, ashirikishwe moja kwa moja katika kusherehekea hizi sikukuu.
Maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ni kipindi muhimu cha kuangalia na kutathmini hatua kubwa zilizopigwa na taifa la Tanzania tangu kupatikana kwa uhuru wake mwaka 1961. Ni siku muhimu ambayo inawapa wananchi kujiuliza na kujivunia mafanikio yaliyopatikana sambamba na kukumbuka changamoto mbalimbali ambazo taifa limezishinda. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Runama Bai wa EATV.
Naam, asante sana Runama kwa ripoti hiyo ikiendelea kutuchechemua.